Mheshimiwa, mimi ni mfanyabiashara, naitwa Janet Julius. Alikuja rafiki yangu kwa mara ya kwanza akaniambia kwamba kuna wafanyabiashara wa Qnet ambapo kwamba kiwango cha chini kabisa ni shilingi 4,300,000, ambapo ukitoa 4,300,000 unapewa cheni ama saa ya mkononi. After hiyo cheni na saa ya mkononi, kwa kila mwezi nitakuwa naingiziwa $200 kwenye akaunti yangu, endapo nitakuwa nimetafuta na nani na wenzangu watatu au wanne. Nikamwambia sawa, na kweli nikaenda nikachukua hela, nikakopa hela, nikaenda nikawapa, na niliwapa hela keshi mkononi, lakini
Uliwapa hela keshi mkononi?
niliwapa hela keshi mkononi 4,300,000.
Shilingi ngapi?
Na baadaye kila nikiwafuata na nikiwaambia kuhusiana, niliwapa kama leo, ilikuwa tangia mwezi wa kwanza tarehe 5
Ilikuwa ni lini? Mwezi wa kwanza mwaka huu.
mwaka huu, mwezi wa kwanza.
Aha.
Na nilivyowapa hiyo pesa, nilipowakabidhi ile pesa, wakaniambia kwamba kila mwezi watakuwa wananiingizia shilingi $200 kwenye akaunti yangu. Lakini tokea hapo hamna kilichoendelea. Nikawafuata ofisini kwao, kila nikiwafuata wanadai kwamba, nikamwambia kwamba naombeni basi hata risiti, wananiambia risiti itatoka kwenye mtandao.
Risiti ya kukupa siku hiyo.
Hawakunipa risiti siku hiyo, walisema kwamba risiti inatokea Malaysia, ndio kwenye mtandao wao mkubwa, ndio bosi wao alipo huko, na walionyesha picha nyingi sana, na hata paka walionyesha picha nyingi na paka za watu wakubwa huku serikalini wapo hapo, wamepiga nao picha zipo.
Ngoja, ngoja, walikuonyesha.
Na mpaka leo mheshimiwa, ndoa yangu iko matatani. Hapa nilipo sipo kwenye ndoa, na hiyo pesa niliikopa, na mpaka sasa hivi mheshimiwa, nahitaji msaada wako, ndio maana nimekuja kwako leo. Na mpaka sasa nikienda ofisini kwao hawanipi majibu ya aina yoyote. Mheshimiwa, hapa nilipo ninachanganyikiwa, sio kwamba sione.
Wewe sikilizeni basi. Nimepokea malalamiko kwa watu 9 so far kwamba Qnet wanakuja kwako wanakuambia wewe ni next millionaire, ila unatakiwa utoe kiingilio cha kuingia kwenye taasisi yao. Kiingilio ni 4,200,000. Na walimu wametoa, wako hapa, kwamba ukishatoa eti kwa madai ya kwamba unanunua kitu, yani kwamba unanunua saa au unanunua holiday, alafu unaenda unawatafuta wengine wanakuwa binary members au matawi yako, wanaenda wanashuka wanashuka mpaka wafike 16 ndio unaanza kugenerate faida. Kwa hiyo walimu wengi mmepigwa hivyo. Tumetumia njia zetu tukampata mtu wa Qnet mmoja atuambie basi hapa, maana wote tunataka kuwa millionaires, atuambie na sisi tumuoji maswali hapa. Mimi nataka niambie mambo machache. Sawa? Ili nikuruhusu uongee, nataka unijibu mambo machache. Mmesajiliwa BRELA? Na TIN number unaijua? Umesajiliwa BRELA? You sure? Nataka kuwa na uhakika na wewe. Umesajiliwa BRELA?
Nani mimi kama mimi?
Hiyo Qnet imesajiliwa BRELA?
Sasa ndio maana mwanzoni nilisema huko
Wewe ni kiongozi, umeenda kualika watu, lazima ufanye, yani lazima ili nikuambie jambo hili ni zuri, niwe na due diligence. Nimejiridhisha na kuuliza wewe, unaitwa nani?
naitwa Tomini.
Mmesajiliwa BRELA, Qnet imesajiliwa BRELA.
Imesajiliwa BRELA na TFDA pia inatambulika.
TFDA madawa na chakula inahusiana nini na hela?
Kwa sababu kuna bidhaa za chakula na madawa.
Mna license ya kufanya biashara ya mezani ya mkononi iliyotoka BOT.
Kampuni inayo.
Ya kufanya biashara ya mkononi kutoka BOT.
Ipo kwenye agency ambayo iko Dar es Salaam.
Ninyi mna uhakika gani? Kwa sababu watu wameshapoteza fedha miaka miwili. Mna uhakika gani kuhusu market, kuhusu capital market and securities ambayo inalinda fedha za hawa wateja wenu? Mnayo hiyo certificate?
Mimi sio kiongozi wa Qnet Tanzania, mimi sema ni independent representative. Wako viongozi na kuna agency.
Hilo wenge litakuisha, unajua. Unajua hiyo race inaisha sasa hivi wewe.
Nilikuwa naomba ni maelezo. Niruhusu.
Haya, ongea. Ni kampuni ya nini?
Sio hiyo ni network marketing.
Network marketing.
Ni network marketing.
Kwa hiyo mnafanya biashara.
Sio ni biashara.
Na kwa hiyo biashara is exchange of goods and commodities, kununua na kuuza, si ndio? Kwa hiyo VAT mnalipa wapi?
Sasa hiyo kampuni ndio inajua ofisini kule.
Wewe si ndio unawaambia hawa, sisi tunataka kodi yetu ya serikali, tunataka kwenye ile 4,200,000 tuone 18% ya kwetu iko wapi?
Yaani hayo maelezo Watatoa maelezo yule yani agency ambayo iko Dar es Salaam. Mimi sio
Kwa nini kumuuliza kabla ya kujiunga na kuwashawishi wenzako kujiunga? Sababu mimi nao walimu wangu, ninao watumishi wangu, si ndio bana, ambao mmewaunganisha huko.
ilikuwa ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao kwa sababu ni walimu na sio wataalamu wa kodi na vitu vingine, wamejiunga kwa kuamini. Wewe uliwaaminishaje? Mmelipa VAT wapi?
Okay, tuliwaaminisha kama ifuatavyo. Katika zile ofisi ambazo tulikuwa tunakutania, kuna certificate zilikuwa zinabandikwa pale. Certificate ya registration BRELA na utambuaji wa hizo bidhaa ambazo tunadili nazo au QNET tunadili nazo na TFDA. Kwa hiyo zile certificate zote zipo. Hata sasa hivi, hata kesho ukitaka tunakuletea utaziona certificate ya BRELA na hiyo TFDA.
Niko na watu hapa na walimu wakuu wa shule, nilikuwa nataka ufafanuzi. Bana, huyu ni mkurugenzi mkuu wa BRELA huyu. Anaitwa Nyaisa. Ndio naongea naye hapa. Nilikuwa nakuomba ufafanuzi mdogo tu. Hii kuna kampuni taasisi inaitwa Qnet, unaifahamu?
Ya, QNet kwa maana kuifahamu kama BRELA tuifahamu.
Imesajiliwa BRELA hapo kwako?
Haijasajiliwa hapa kwetu. Na tumekuwa tukijibu barua kadhaa kwamba tumekuwa tukiulizwa na taasisi mbalimbali za serikali,
Lakini umesha. Naam.
tumewajibu kwa maandishi kwamba hakuna kitu kinachoitwa QNet hapa BRELA.
Nakushukuru sana kaka, asante sana. Juzi hapa tumemrudishia mtu pesa zake milioni 4,200,000 TAKUKURU. Na wako nchi nzima. Na ninyi walimu, baadhi ya walimu hamwendi shuleni, hamwendi kufundisha, mnaenda kutafuta binary members. Performance inashuka. Alafu huku wanapokuambia unajiunga hakuna faida. Bwana, hiyo biashara yako dada, tuambie, we ni mkuu wa shule gani? Simama. Wewe ulitoa shilingi ngapi? Milioni? Ulimpa nani? Ofisi kwao nani? Naam.
Kama mimi kwa mfano aliniambia wako kwa promotion, walisema kweli ni 4,200,000, lakini walisema 4,200,000, lakini walisema sasa hivi umekuja kwa kipindi tuko kwa promotion, tumefanya discount, utatoa 3,580,000. Lakini pesa wao ni 4,200,000, 4,300,000.
Ulimlipa nani?
Nilimlipa ile office wa pale anaitwa Mlai.
Anaitwa Malai.
Ndio.
Ulimlipa sehemu alikuwa wapi?
Ofisini, yuko ofisini.
Wewe ni mwalimu hapa Hai.
Ndio, ni hapa.
Na risiti yake
Risiti inatokea mtandaoni automatic.
unayo?
Mimi sina risiti. Sina risiti.
4,500,000 mnapokea kununua saa. Mwalimu wa Rundugai ndo ana shida na saa. Na umekaa hapo with confidence. Ngoja nikueleze. Na hii nimesikia hapa, nimesikia Moshi, nimesikia Arusha. Mnafanya unyang'anyi serikali hii ya Rais Magufuli hii. Ndugu zangu, hii serikali ya Rais Magufuli hampo BRELA, hawapo BOT, hawajawa license kufanya biashara. Capital Market and Securities, mnapotakiwa kusajili biashara zenu ili mfanye exchange na forex za kwenu, hampo. Nani anafanya annual audit za mahesabu yenu? Nani? Unapopokea pesa mkononi, hautoi risiti, nani anaweza kusema kwamba leo nilipokea kiasi gani, kwa hiyo nifanye audit ya mahesabu ya mwaka? Unafanyaje? Na kwa sababu mnadai kwamba ninyi mnapata faida sana, sio? Mnadai inapata faida, mnakuwa matajiri. Sasa ukiwa tajiri maana yake umezalisha faida. Ukizalisha faida maana yake 30% ya faida ni corporate tax. Mmelipa wapi corporate tax? Hamjifunzi kutoka kwenye desk ambayo Rais Magufuli aliifumua. Hamjifunzi. Walimu hamjifunzi kwenye desk. Hamjifunzi kwenye D9. OCD na TAKUKURU. Kaeni na huyu mtu awapeleke kwenye watu wote waliotoa pesa, awapeleke kwenye binaries, awapeleke kwenye wale zile branches, tupate paka mtu wa mwisho. Watu wote waliodhulumiwa wilaya hii waje hapa watuambie warudishie hela yako wewe. OCD, vyombo vingine vya dola nimewapa watu wenu, kamateni huyu mtu, wekeni ndani.